Sasa hizo
Bwana mama, bila kupoteza muda, tuna zoezi la kuhusiana na hiki kibao, pia tuna zoezi la kuhusiana na namba. Hii ni muhimu kwa ajili ya nyumba yako.
Inatakiwa ulipe shilingi 1,000 ambayo ndio tutabidi tuweke katika barabara za mitaa zote zilizopo katika mtaa wetu. Kila barabara za mitaa hizi inabidi tupatikane bango kama hili ambalo linaashiria kwamba ukifika mtaa huu basi mtaa huu unaenda sehemu, unafikia unaenda sehemu gani. Na hivi vinamba ni muhimu.
Unapatikana kwa mjumbe wako. Utapatoa hiyo shilingi 4,000, utaenda kuchukua namba kwa mjumbe wako.
Zinapatikana kwa shilingi 4,000. Asije akakulaghai kwa kwambia 5,000 6,000, hapana, namba ni shilingi 4,000 tu.
Mbona siwaelewi? Sehemu zingine namba zinagaiwa bure, sehemu zingine kwa pesa.
Ah, hilo sasa mama, sawa, tumekuelewa, lakini sehemu nyingine tayari wenzetu wana vyanzo ambavyo tayari katika mitaa yao washajianzishia, wana vyanzo tofauti tofauti, ushaona. Kwa sasa sisi kama sisi kwa mtaa wetu bado ni yani bado hatujajiwekea mazingira au vyanzo ambavyo vitatupa sisi pesa. Ndio maana tunapita nyumba kila nyumba kwa ajili ya mchango 1,000 utukabidhi si tuende.
Kwangu hii hapa.
Ah, basi shukrani. Kiongozi andika. Kwenye tuandike mama nani?
Mama Habiba.
Mama Habiba. Mama Habiba samaki. Ah, sawa. Kauli mbiu yote inasema
Ungana na serikali, boresha mtaa.